Okay, my people, as I told you, hii ni Top Flavor. Tupo live Facebook kwenye peji zetu za Top Plus Tanzania. Wewe fika pale, andika tu Top Plus Tanzania, utatukuta tupo live kabisa, na pia YouTube yetu ya Top Plus Tanzania, subscribe na hakikisha kabisa kwamba unatufuatilia pia. Na kwa wale ambao mnatucheki live Facebook, jueni kabisa tupo Star Times channel 116, Continental ni 29 na Zuku ni 30 18. Na napenda kukumbusha kabisa kwamba tunapewa nguvu na Grace Product. Hizi ni bidhaa asili kabisa kwa ajili ya nywele zako, ngozi yako pamoja na kinywa chako. Kwa hiyo ukifika kwenye duka lote la Mangi Mangi unamwambia bwana bwana, nahitaji bidhaa za Grace Product, na tunafahamika zaidi kama majina ya Zoa Zoa. Zipo sabuni zetu za Zoa Zoa, ipo shampoo yetu ya Grace Herbal Shampoo kwa ajili ya nywele zako kabisa, yani unakuwa unang'aa safi kabisa kama mimi hapa jinsi ambavyo nimetakata na kunoga. Na ipo dawa ya mswaki ya Zoa Zoa, dawa ya meno ambayo hii ipo ya wakubwa na ya watoto. As I told you every day, ya watoto haina fluoride, kwamba hata mtoto akitokea amemeza atumuhusia imeza, lakini hata kama ametokea amemeza basi haiwezi kumletea matatizo yoyote. Kwa hiyo pia chunga afya ya mtoto wako, na sisi Grace Product au Grace Company tupo kwa ajili ya afya yako. Kama nilivyokuambia, leo tutakuwa na exclusive interview mbili. Guess what? This is so wonderful today. Na leo bwana, niko na moja ya matista ambao ni upcoming na wanafanya poa kabisa kwenye game. Mshikaji bwana yuko vyema na anafanya kweli kweli, na napenda kabisa yeye mwenyewe ndo kutambulisha jina lake, anaitwa nani na anafanya nini kiujumla. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kabisa kama kawa.
Kama kaa.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Bwana, wapenzi watazamaji wa Top Television wanapenda kujua kwamba what's your name, jina lako ni nani nde?
No, mi naitwa Atan.
Okay.
Unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii, Instagram kama Atan Africa, Twitter na Facebook pia.
All right. Okay.
Yeah.
Okay. Instagram.
Atan pia unaweza ukanipata Instagram ya naitwa Atan Africa, hata YouTube pia the same.
Okay. Yeah. Yeah. Poa, tunafurahi sana kuwepo mjengoni leo.
Mi pia nimefurahi.
Okay. How you feeling? Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia poa tu, najisikia fresh.
Okay. Umesema unaitwa Anta.
Atan.
Atan, okay. Atan kama Atan. Why Atan? Is this your real name, kwamba ni jina lako ulilozaliwa nalo au from music na ukalipata?
Jina langu naitwa Atanas N.
Okay.
Kwa hiyo mi nimechukua herufi za kwanza kwanza za majina yangu, yani zimetoa Atan. AT na AN.
Ukaunganisha.
Atan.
Okay. Ikatokea hilo jina fulani ambalo hamna ambalo nalo hapa Bongo, unajua eh?
Yeah, of course.
Watu wengi wana majina ya wanyama, mtu ana jina la nini.
Vitu tofauti tofauti, watu walionitangulia, lifestyle, unajua, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ukiachana kwamba kuingia mtaani na kufanya muziki au kuanza kusikiliza muziki na kupenda na kujua kwamba labda yeah, muziki huu ni mzuri, huu hivi, hiki ni kizuri, kuanza kuwa na mapenzi na muziki, mimi nimekuwa motivated au inspired sana kutokea kanisani. Mimi ni mtoto ambaye nimeishi kwenye maisha ya kanisa, unajua tokea nipo mdogo, na nikienda shule nikirudi nitaenda kanisani, asubuhi nitaenda kanisani, nikirudi nitapitia kanisani, yani hivyo ndo maisha ambayo nimeishi.
Okay.
Nimekuwa nikiimba kwaya tokea niko mdogo huko kama kanisa, kama mimi ni Mkatoliki. Kwa hiyo nimekuwa nikiimba kwaya tokea niko mdogo huko, mtoto mtakatifu na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo muziki kwangu upo muda mrefu, lakini labda nimeamua kufanya kwa muda gani ndo kitu, ila upo kwenye maisha yangu.
Naelewa. Okay. Okay. Yeah, hata mimi of course I'm a Christian, mimi ni Mkristo na Catholic kabisa.
Yeah.
Kwa vitu tunavyovizungumza navipata kabisa. Sasa umesema kwamba ulianzia kwa kwenye gospel, yani I mean kwenye dini, si ndivyo vitu kama hivyo. Ulikuwa unaimba?
Sikuwa naimba gospel, lakini unajua sisi watoto wa Kikatoliki obviously, lakini lazima kanisani utakuwa kama mtu ambaye unapenda hivyo vitu, lazima utakuwa unafanya, unaimba.
Mtafanya kwa sababu you love music.
Nafanya na tofauti ya muziki kutokana na jinsi hiyo siku nina vibe gani, au nimekuta kitu gani studio, au yani kutokana na yani mimi naweza kufanya muziki wa aina yoyote kutokana na jinsi ambavyo hiyo siku ipo, kitu gani nimekuta, au mimi nimejisikia kufanya kitu gani.
Okay.
Unajua, as long as mimi tayari ni msanii na najua kuimba, nina sauti, ninaweza kuandika na nini, na hata kama msanii hawezi kuandika bado ana nafasi ya kufanya muziki wa aina yoyote.
Okay. Aina yoyote.
Mimi kwangu sina category kwamba nafanya hiki, sifanyi hiki, sifanyi chochote kinacho, yeah, chochote ambacho na feel vibe nafanya.
Kwa hiyo kote kote umo. Kwa hiyo hata ikitokea ita singeli unapita nayo yani.
Naweza kupita nayo
Yani usha kuandika singeli au haujapata wakati wa kufanya hicho kitu?
yani sijawahi kuandika kupata nafasi ya kuandika singeli, lakini yeah.
Lakini ikitokea utafanya. Okay, mpaka this time ushafanya ngoma ngapi yani ambazo iwe audio iwe video zinafika kwenye maximum asilimia ngapi?
Zinafika kadhaa, yani ukijumlisha ni za kwangu peke yangu au ambazo pia ziko released au ambazo collab au
Yeah. Yeah, yani kiujumla ushafanya nyimbo ngapi?
nimefanya nyingi. Mimi peke yangu nimetoa nyimbo kama tatu kwenye vipindi tofauti tofauti. Pia nimewahi ku collaborate kwenye Nyimbo za wasanii wengine wakubwa, nimefanya kazi na Rostam, nafanya kazi na Rostam kama Rostam, nafanya kazi na Stamina na Roma katika vipindi tofauti.
Okay. Okay.
Nimefanya Zimbabwe ya Roma, nimefanya Kaolewa ya Rostam, nimefanya Parapanda ya Rostam, nimefanya pia Asiwaze na Stamina.
Okay. Okay.
Yeah. Kama unafuatilia vizuri you can see.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Na inakuchukuaje kuingia kwenye nyimbo ambazo unajua Roma tunajua kuna mitikasi fulani amepitia, unajua vitu kama hivyo. Unakuwa unapata feel unapokuwa unashirikishana na watu ambao wanafanya nyimbo fulani za harakati.
Hapana, kwangu mimi naangalia ninachokifanya, naangalia anachokifanya. Harakati za mtu anachokifanya ni yeye mwenyewe. Anapokuja kwangu mimi tunafanya muziki. Yaani kama kuna harakati, mimi kama Roma anafanya harakati basi ni yeye anafanya harakati. Lakini mimi anapokuja kwamba tunafanya kazi kama mdogo wake, kama mtu mwingine, tunafanya muziki.
Okay. Yeah.
Unajua harakati ni perception za watu na wanachukulia kitu ulichokifanya ni kitu gani. Lakini mi what I know, mimi nafanya muziki na mtu anaponifuata yeyote yule, najua ninafanya naye muziki. Mambo ya harakati hizo ni perception za watu tofauti. Mimi kitu ambacho siamini kwamba labda sijui ninafanya kitu fulani kitaniletea vitu tofauti au effect tofauti labda kisiasa na nini, hamna kitu kama hicho kwa upande wangu.
Okay. Okay, nataka okay, I get you. Na this time around kumekuwa na issue nzima ya watu kurelease EP, EP, EP na kitu kama album kinaenda kufa hivi, unaizungumziaje? Na kwa upande wako tu unatuahidi nini? Utakuja na EP au utahakikisha unasimamia kwenye misingi ya album?
Anoko kwanza kwa upande wangu mimi na exposure yangu ninachokielewa sio kama album imekufa. Hapana. Sema unajua muziki ni biashara na kila mtu anaangalia biashara yake ipo katika level gani. Je, akifanya hiyo album labda anaipeleka wapi labda. Je, kuna soko la wazi kabisa la uuzaji wa album au uuzaji wa EP au uuzaji wa single. Kwa hiyo kila mtu anaangalia kwamba ni sehemu gani yeye market yake anaweza akafanya akachukua bidhaa yake akaimarket hapo akapata pesa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kuongelea EP, albums na single, kwa sasa mimi na plan yangu nataka niendelee kutoa single mpaka mwaka utakapoisha au utakapoendelea pia nitatoa single mpaka time ambayo nitahisi labda sasa. Ndio maana naamini kwamba mtu katika hiyo time unaweza ukatoa EP kwamba unataka sasa yani watu wa feed kwenye nafasi kubwa, unaweza ukatoa EP, lakini kwa upande wangu mimi nahisi bado ninahitaji kuwapa watu single zaidi, yani watu waendelee kunisikia na kuona, kuniona zaidi, kunisikia, kushirikiana na watu na nini, then EP na album ni vitu ambavyo vitafuata.
Okay. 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 Sure. Sure. Okay, nchi kama Marekani ushanipata, I mean, nchi ambazo zimeendelea, Europeans huko America, system yao ya muziki iko poa zaidi kwamba unakuta mtu hawezi kupata tu nyimbo yako kirahisi rahisi. Unajua sisi huku Bongo tu mtu anaweza akampata hata albamu yako nzima akaiposti kwenye WhatsApp kila watu wakaipata, unajua eh?
Yeah.
Na hii kitu huku Bongo wasanii wamekuwa wakizungumzia na kuilalamikia sana kwamba wanahitaji kwamba waweze kupata regardless, ushanipata kutoka kwenye serikali kwamba miziki yao isiwe inachukuliwa tu poa, unajua eh? Ndio maana pia inawarudisha wasanii. Sasa wewe kama wewe ambaye unakuja sasa kwenye game, upo kwenye game, unahitaji kufika kuna ambapo unataka kufika. Unasikia tu nyimbo yako kuna watu wanaipata tu simple, wakati unaingia studio mzee, unatoa gharama za studio, video, vitu kama hivyo. Sasa una yapi ya kuiambia serikali kwamba isaidie vipi kwenye mziki ili tuweze kupata sasa muweze kupata hicho kitu yani, unajua kwamba mziki wenu uweze kuheshimiwa.
Mi nadhani hivyo vitu mamlaka husika, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kimekuwa kinaongelewa kwa muda mrefu na kitu ambacho kipo watu kuto kudownload vitu wanatumiana WhatsApp, ni vitu ambavyo ni ngumu kidogo mtu kama mimi yani kwa kawaida mtu kama mimi yani naongelea sio kiongozi sio nani, sipo kwenye system ambayo labda inazingatia maadili, inazingatia itifaki, inazingatia yani kila kitu. Mimi nachokiona labda wizara, sio labda wizara kama wizara na serikali kwa ujumla, msanii yani mpaka wewe tayari unajua lazima wasanii, yani sio lazima wasanii wanaongelea hiko kitu kwamba muziki wao au muziki wetu haupo katika security, kwamba this time unaweza ukaweka wimbo wako sehemu ukakuta tu yani watu wameuchukua na watumia ambavyo wao wanataka.
Lakini bila nyewe wasanii kuongea kwa msisitizo zaidi hawawezi wakawa regard.
Unajua wanaweza kutumiana, huwezi kutumia kuzuia watu wasitumiane nyimbo, huwezi, wakati wao wanachat wewe haupo. Kwa hiyo mimi nadhani mamlaka husika ziweke sheria, ziweke namna ambavyo wanaweza waka limit hizi utumianaji wa nyimbo na download vitu vikawa
Sure, ili kama ni menu yako ije mwenyewe ule vizuri, sahani yako vizuri, upate kile ambacho ni haki yako, si ndivyo?
yeah, sure. Kabisa.
Kitu kingine ambacho mitandao ya kijamii Kwako unaichukuliaje katika issue nzima ya muziki wako?
Mitandao ya kijamii kwa sasa mi nadhani ina nafasi kubwa sana pia.
Yeah. Okay.
Ukiachana na media, mitandao ya kijamii pia ina nafasi kubwa sana. Mimi naipa asilimia hata 70 kwenye 100 kwa sasa hivi, kwa sababu muda mwingi watu wanakuwa sehemu tofauti. Simu ni kitu ambacho unakuwa unacho yani kwa muda mrefu.
Okay.
Unaweza usiwe na TV sasa hivi, unaweza usiwe na redio katika muda ambao labda unakuwa kwenye harakati zako, lakini unaweza kuwa na simu, unaweza ukaingia Instagram, unaweza ukaingia Twitter ukajua kitu gani kinaendelea, ukaingia YouTube ukajua wimbo mpya sasa hivi ukajua.
Okay.
Niko mitandao ya kijamii naichukulia positive sana.
Okay.
Yeah.
E bwana mpenzi mtazamaji wa Top Flavor, endelea kutuma na kuhusia zaidi kwamba tuma comment zako kwenye peji zetu za Instagram na pia na Facebook kwamba una swali gani ambalo unataka mshikaji liweze kumfikia ambalo una dukuduku lako moyoni. Na tuende kwenye matangazo kidogo then tutarudi.
Hii ni kutoka Tanzania hadi duniani kote. Kampuni ya Kitanzania ya Grace Products Limited yenye uzoefu zaidi ya miaka 10 katika uzalishaji wa vipodozi vya asili na ubora wa hali ya juu. Sasa kwa kuendelea kuthibitisha hilo, tunakuletea bidhaa zifuatazo: Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Honey Soap, Grace Organic Lotion Garlic and Honey, Grace Organic Lotion Zoa Zoa, Grace Organic My Baby Gardener, Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Facial Polish, Grace Herbal Shampoo and Conditioner, Grace Liquid Soap, Grace Disinfectant, Grace Zoazoa ya meno ya watoto pamoja na ya wakubwa. Bidhaa hizi zinapatikana kwenye maduka yote ya vipodozi na dawa nchi nzima.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Jafet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Okay, ladies and gentlemen, bwana Atan kama Atan, tuna mambo mengi ambayo tunahitaji tuweze kuyajua kwake. Tunahitaji kujua kwamba ametuletea nini leo kwenye Top Flavor. Je, ana kitu gani ambacho ni special zaidi? Bwana Atan kama Atan, latest ngoma yako ni ipi na ilikuwaje kiujumla katika issue nzima za kurecord video au was it?
Yaani wimbo wangu ambao ni kwanza sijashutia da, nimeshutia mkoani, nimeshutia location iliko Sumbawanga na Mbeya, ndio location ambayo nimeshuti video yangu sasa hivi.
Okay.
Pia audio yake imefanywa na ABMP pamoja na Da Pro na maproducer wawili wamefanya kitu kimoja ambacho kimekuwa kikubwa kwa upande wangu, naweza nikaki value hapo kwa sababu sound yake na kila kitu.
Okay. Okay.
Pia video nimefanya na Workspace.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ndo project yangu mpya ambayo nimeitoa wiki iliyopita.
Wiki iliyopita.
Iko YouTube, iko kwenye kila platform.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo YouTube kama mpenzi mtazamaji na kutazama na shabiki yako.
Anaandika Atan, anaandika Nimekubali, jina la wimbo linaitwa Nimekubali.
Okay.
Akiandika tu hivyo anaweza kupata.
Anaweza kuipata. Mpenzi mtazamaji, twende tukaitazame hiyo bonge la ngoma la mshikaji alafu tutarudi tena ili tuweze kupata vitu gani ambavyo anaweza akatueleza zaidi. Kusikiliza ngoma ya mshikaji, na ni ngoma ambayo iko vizuri kabisa kabisa, kichupa kiko poa kabisa na audio production iko vizuri na imepoa kabisa kama jinsi ambavyo umesikia. Tunataka tujue kwamba ni changamoto gani ambazo zilitokea kipindi ambacho unashoot kiujumla.
Kwa haraka haraka ni ngumu sana kujua kwa sababu nimeshuti muda mrefu, lakini obvious ukiwa location bwana, changamoto huwaga hazikosagi mara nyingi. Unaweza watu wakachelewa location, unajua, unaweza ukakuta vitu havijaenda sawa, labda hata kamera tu zikaisha chaji, vitu ni vingi, lakini kwa haraka haraka ni siwezi kusema kwamba changamoto gani ilinikuta location.
Okay.
Unajua sometimes hata kama hujakutana na changamoto huwezi tu ukasema tu kama yeah.
Unajua kwa nini nataka hii iweze kuwafikia wapenzi watazamaji? Kwa sababu wapo watu ambao wanafanya muziki wanakutazama.
Ushanipata, eh? Kwa hiyo wanapenda kujua vitu fulani hivi kwamba hivi kwenye video, kwenye kushoot video kuna changamoto zipi, unajua vitu kama hivyo. Ushanielewa?
Changamoto ni nyingi. Mfano mi naonaga mara nyingi kwenye video changamoto zinakuwaga kwa watu ambao tunashirikiana nao, yani labda ma vixen na timu nzima.
Mm.
Unaweza ukafika location labda vixen hajafika au amefika bado nguo anavaa haijamkaa vizuri kama ambavyo aliwaza sometimes, unajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo changamoto mara nyingi zinakuwa ni nyingi sana.
Mm. Ni kweli. Asa Atan kama Atan, una management ambayo ina handle kila kitu chako kwamba this is my management na nashughulikia kila kitu.
Changamoto ziko kila sehemu. Na hapana, mimi sina management.
Hauna management.
Yeah.
Sasa hivyo ndio vitu ambavyo nataka ni umfikishie yule ambaye anaanza mziki na yeye aweze kujua changamoto za video ni zipi, unajua eh? Kwa sababu video ndio nafikiri ina cost sana pesa.
Yeah.
Kwamba bwana, unajua video ndio kila kitu na
Unajua pia mimi ninachokijua au nachokiona, ujue video ni jinsi ambavyo wewe unataka. Wewe unataka video gani? Unataka video ya kiasi gani? Unaweza kufanya video ya aina yoyote. Kwa hiyo unaweza kushoot hata video ambayo haijakupa kabisa changamoto. Unajua sometimes. Lakini kwa upande wangu mimi changamoto hazikuwa nyingi kwa sababu nilijipanga mpaka nimetoka Dar nimeenda huko au vipi? Yani nimeenda niko complete, sio kama nimeenda kule kutafuta kitu chochote, kule nilienda kufuata location tu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nilipotoka hapa nilitoka na crew yangu nzima nikaenda kule tukashoot tukarudi vizuri yani yeah.
Okay. Apart from music, una kipaji gani kingine ambacho ungependa mpenzi mtazamaji aweze kukijua kutoka kwako?
Yeah. Mimi nachora,
Okay.
napiga baadhi ya vifaa vya muziki.
Okay. I can feel Chris Brown, naweza nikamfeel Chris Brown hapo ndani kwa sababu Chris Brown pia anafanya muziki na ni mchoraji, unajua?
Pia mimi hata ukipita kwenye Instagram account yangu utakuta kuna siku nilikuwa nachora, yani nipo pale mchoro nilikuwa nachora.
Yep. Aha.
Yeah, nachora pia.
Okay.
Yeah.
Okay.
Nacheza mpira.
Okay.
Yeah.
Namba ngapi uwanjani babu unasumbua?
Mimi nacheza 7 na 11 winga.
Bwana, nimekubali sana. Kwa hiyo una hizo talent tatu: muziki, unachora na pia una play football.
Yeah. Na vingine ambavyo labda bado sijavigundua. Lakini ninavyo.
Okay, taratibu siku unavyozidi kwenda utagundua.
Yeah.
Bwana Atan kama Atan, Belle 9 ni nani kwako? Kwa sababu tumeona una roll naye sana sana sana. Who is he to you? Yani ni nani kwako? Kwa nini yeye kila saa upo naye?
Belle 9 ni brother, Belle 9 ni mtu ambaye ananishauri, ananisupport.
Yeah.
Ni mtu ambaye yani tuko positive yani. Yani ni yeah, of course, yani vitu vinakuja.
Ushawahi kufanya naye kitu chochote? Nyimbo inaitwaje ili mpenzi mtazamaji aende akaicheki haraka kabisa?
Hapana, ni exclusive, ni exclusive. Wasubiri tu atapata kitu ambacho inakuja.
Aha, kwa hiyo inakuja, si ndivyo?
Yeah.
Okay. Kwa Belle 9 ni moja ya watu waliokuinspire, si ndivyo?
Ukiachana tu na kuni-inspire, ni mtu ambaye mpaka leo hii anaendelea kuni-inspire. Yeah, ni mtu ambaye nipo naye karibu, ni brother ambaye ananisupport kwa jinsi ambavyo anaweza.
Okay, mimi nafikiri tumezungumza mengi na Atan na ameweza kukufahamisha kwamba ana kitu gani ndani yake, ana vipaji vingapi ndani yake, mziki anaofanya ni wa aina gani. Bwana mshikaji, cha kushangaza anaimba karibia miziki yote sasa, unajua kwa sababu kama anafanya Afropop, anafanya R&B, ndivyo.
Hapana, siimbi miziki yote, lakini miziki kadhaa naweza nafanya miziki mingi, lakini sio yote.
Okay.
Miziki duniani ipo mingi sana.
Ila asilimia nyingi ya muziki unaifanya.
Yeah, miziki mingi R&B, Afropop, dancehall nafanya tofauti tofauti.
Okay. Up to this time, mpaka wakati huu ume release aina gani za nyimbo?
Nime release pia By Buddha nafanya, nime release mara ya kwanza nilifanya R&B, nikaja nikafanya By Buddha, sasa hivi nimefanya Afro fulani hivi.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo to expect lini production mpya, project mpya kiuni?
Project mpya nadhani mwezi wa 11 huu unaokuja.
Okay, utahakikisha unatugea kitu kingine kipya.
Yeah, natoa. Yeah, bila shaka. Na kwa sasa nakuja na collaboration, kwa hiyo yani kwa watu wakae tayari kuangalia nakuja.
Okay. Okay. Collaboration na nani humo ndani?
Yani sasa ndo watu waangalie kwamba wanakuja kufanya collaboration, nakuja na nani.
Au ni confidential?
So ni sio muda mrefu sana kuanzia sasa.
Okay. Bwana, tulikuwa na Atan na tumeweza kuzungumza naye mambo mengi zaidi ya kujua kiukubwa katika uwanda wake wa muziki, na ameweza kukueleza mengi, na cha zaidi ambacho amekuhusia uweze kupita kwenye mitandao ya kijamii ya kwake ya Instagram.
Yeah, hata na Afrika.
Okay, Atan Africa, fika pale kabisa.
Na Twitter pia, na Twitter.
Twitter pia ni Atan Africa, pia na YouTube Atan Africa.
Yeah. Kote hata na Afrika.
Na mimi nikukumbushe na nisisitize kwenye YouTube yake ukifika, so tu utazame video zake, subscribe pale, subscribe inakufanya akiachia tu new project unaweza kuipata kwa haraka haraka zaidi na zaidi. Mimi sina mengi kuzungumza.
Tusubirie sasa kwamba the next one ni nani na atakuwepo na sisi hapa kwenye Top Flavor. So stay tuned, usitoke kabisa kwenye TV yako, usibadilishe channel ya remote yako. Hii ni Top Plus Television, tutoke kwenye matangazo and then we will be right back.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go. Zoazoa is the way to go.
Kama kawaida, Grace Product inazidi kumjali mteja wake. Kama unavyoona hapa mbele yangu nimeshika shampoo. Shampoo inaitwa Grace Herbal Shampoo and Conditioner, na shampoo hii ina ujazo wa mils 100. Kwa hiyo nakushauri sasa hivi tumeshaisambaza katika maduka yote ya vipodozi, maduka ya Mangi Mangi. Ukienda mwambie tunaomba shampoo ya Grace yenye ujazo wa mils 100, inauzwa shilingi 500 tu. Na kama unavyoiona chupa yetu ipo kwenye shepu nzuri tu ambayo ujazo wake ni wa 100. Lakini pia kifuniko, safari hii tumepata kifuniko kizuri kabisa kama unavyokiona. Una place, ukisha place hivi, hii shampoo itatokea hapa juu. Tumia Grace Herbal Shampoo and Conditioner kwa afya ya ngozi yako pamoja na nywele yako.
Zoazoa is the way to go.
Okay, my people, this is Top Flavor na nilikwambia leo tutakuwa na bonge la surprise and I know you don't know who is he. Najua hujui ni nani na of course stay tuned na utazidi kumjua. This is Top Flavor. Pita Facebook kwenye peji zetu za Top Plus Tanzania, tupo live kabisa, na YouTube pia pita Top Plus Tanzania na Instagram. Bwana, leo nipo na namba 9 mgongoni na huyu si mwingine ni Belle 9, Belle 9, Mnyamwezi kabisa ambaye amekaa vizuri.
Yeah.
Mwenyewe anajiita kwamba ni mmoja wa wasanii ambao wana muonekano natural.
Wewe ndo umesema hiyo.
Mimi ndo nimesema ndio. Nakuaje bro?
Niambie mzee shwari.
Kama kawa.
Poa sana bro.
Yeah, mambo yanaendaje?
Yesu yupo, tunashukuru.
Na Yesu yupo kweli.
Yeah man, yeah man.
Hapa ni neema juu ya neema. This is grace.
Yeah man, yeah man.
Hapa neema juu ya neema. E bwana, Belle 9 kama Belle 9, tunajua safari yako ya muziki ulipoanzia mpaka this time.
Sure.
Wewe sio mpya machoni mwetu na unafanya game, unazidi kupush na uko positive zaidi na zaidi.
Yeah. Yeah.
Muziki wetu wa Bongo umekuwa na teams. Team, kuna timu hii, kuna timu hii, kunakuwa na timu hii.
Yeah. Yeah man.
Hatui katika muungano. Wengine wanasema kwamba kutokana na hizo teams kuna impact inapatikana ambayo ni positive, na wengine wanasema kuna impact ambayo inapatikana ni negative.
Yeah.
Kwa upande wako kama Belle 9 ambaye kwenye hili game la muziki upo since way back, unaizungumziaje issue nzima ya team na
Yeah. Of course team ni maendeleo, maendeleo katika biashara, kwa sababu ilipoanza ilikuwa tu watu wanafanya kwa sababu wana vipaji, ikaja baadaye ikawa biashara kubwa.
okay.
Sasa hiyo biashara imezidi kupanuka, imezidi kutanua wigo wa market yake mpaka nje ya mipaka. Kwa hiyo nadhani watu katika kuiga iga vitu na kuongeza chachu ya ushindani, kuona kuna teams, mimi nafurahia kwa sababu ni step, japokuwa kuna vitu vingine nadhani pia social network matumizi yake na jinsi ambavyo watu wanayatumia hao ambao wako kwenye timu na hata ambao hawako kwenye timu, vitu vya mtandaoni tu asilimia kubwa basically kwa upande wetu East Africa Bongo, nadhani matumizi ya mtandao wa simu, I mean, ya social network yamekuwa mabaya. Kwa hiyo ukisema ni kwa sababu ya timu, timu zipo, lakini watu pia ambao ni stupid nadhani ni wengi sana kwenye kupapalikia mtandao, bado hawajajua jinsi ya kuutumia. Kwa hiyo nadhani elimu tu inahitajika kwenye matumizi ya mtandao, lakini team mi sioni kitu ambacho kinaathiri.
Okay.
Team ni nzuri yani, ni kitu poa sana, ila wale wenyewe ambao wako kwenye team sasa, perceptions ambavyo wanachukulia huo ushindani pamoja na matumizi ya mtandao, ndo nadhani ndo huko kuna side effects.
Okay. Kwa sababu umesema team ziko katika positive, kwa wewe unaona kwamba ziko poa, lakini tunaona sasa wasanii ambao wako kwenye team hizo wenyewe wanakuwa kama sasa wanaziendekeza hizo team.
Yeah.
Huoni kwamba sasa hii inakuwa sasa tuachane na mambo ya timu kama tumeona hayaleti manufaa, wasanii wenyewe wanayabeba, yanakuwa yani yanakaa kwenye vichwa vyao.
Yeah.
Waachane nayo, turudi kwenye system ya muunganiko kama ilivyokuwa zamani. Unajua nafikiri zamani kulikuwa kuna teams zilikuwepo, kwamba kuna kundi fulani, TMK, kuna hawa, lakini hatukuwahi kuona kama wamebeba yale mambo sasa na kuishi nayo.
Yeah. Yeah. Sikiliza, unajua jinsi unavyoniuliza ni kama unazunguka fulani. Hebu niambie unaongelea nini?
Mimi naongelea kiujumla kwamba
Straight up, yani kuna msanii gani labda kafanya nini ili niongee straight. Unajua unaposema wasanii wamekuwa unajua anashinda kuelewa. Ndio maana mimi naona kwamba ni kitu ambacho labda ni fans, lakini kama artist kwani una shida gani kwenye mambo ya timu?
artist wanayabeba yale mambo. Sasa wakishalibeba lile jambo, kunakuwa sasa watu fulani, unajua kama kunatokea labda nomination, ushanipata ya tunzo fulani, labda ameingia, labda tuseme BELLE 9 umeingia kwenye tunzo fulani labda za Afrika.
Alafu Yeah. Tolea mfano hai, kuna tuzo zote zilitokea hivi karibuni?
Tuzo zimetokea.
Afrika aje? Huko ndo kuzuri, tuongelee huko.
Yaani tuzo zinaweza zikatokea, ushanipata, mimi napita kwenye mitandao ya kijamii, of course amepresent amepita.
Yeah. Umesema zilitokea.
Tuzo zinatokea na zinazidi kutokea, si ndivyo?
Okay. Ndio, ndio.
Hasa unakuta msanii mmoja yupo kwenye tunzo fulani, huyu mwingine kwa kipindi fulani, kwa wakati huo hajawepo.
Ndio. Yeah. Yeah.
Umeona? Sasa watu hawampigii yule ni Mtanzania mwenzetu yuko kule, kwa sababu mimi yule si timu yangu. Kwa hiyo unavyoniambia timu ni positive na inatokea hali hiyo, kwako vipi unaonaje?
Ni pale pale tu kwa sababu watu ambao wanatakiwa kupiga kura ni mashabiki wote. Inapotokea msanii wa Tanzania kaingia kwenye category za tuzo za nje, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ni uelewa sasa hapo. Mimi kama namshabikia msanii fulani na msanii mwingine kaingia kwenye tuzo za nje, yani wito wangu kama shabiki na ujua ni kumvote yule, haijalishi namshabikia au simshabikie. Yeah, kwa hiyo wale mashabiki ambao wanaofuatilia muziki vizuri sidhani kama wanaweza wakaacha kupiga kura.
Kwa hiyo inabidi okay.
Lakini vuguvugu ambalo linakuwepo unakuta unaweza kuhisi watu hawapigi, lakini mimi nawajua Watanzania ni watu tu ambao wanapenda kuamsha amsha tu hizo, ila mimi ninavyojua support inawezekana ipo, yani inawezekana.
Okay. Okay. Okay, kwa hiyo hii iwaendee mashabiki kwamba yani wao sasa ndo wasibebe ikaambukiza huko kwingine ikaleta negative impact. Okay.
Mashabiki namna ya kukushabikia bwana huwezi kuwafundisha, lakini mimi nadhani discipline ya kila mmoja ndio kitu ambacho kinaweza kikaleta mabadiliko.
Okay.
Kama labda kuna watu wamefikia kwenye level ambayo discipline yao sio nzuri kiasi hicho, kiasi kwamba wakashindwa kusupport sasa wasanii ambao wamekuwa kwenye hizo categories nje na wasanii sio wasanii wao.
Mm. Mm.
Nadhani sasa hilo ni swala la discipline.
Okay. E bwana, tuzo za ndani zimeweza tunavyoona kama zimeshuka, unajua eh?
Yeah.
Yaani tuseme kama hazipo tena.
Yeah.
Hii kwa upande wako unaizungumziaje? Unahitaji ziweze kurudi ili ziweze kuifanya sasa hii game yetu ya ndani ya mziki iweze kuwa na ile nguvu fulani, unajua eh? Kitu kama hicho.
Ni kweli. Of course tuzo bwana zinaleta chachu sana na zinaleta ushindani kwamba mwaka jana nilikosa, basi mwaka huu nijitahidi na mimi nipate.
Mm.
Kwa hiyo zikirudi itakuwa kitu kizuri, yani zikirudi itakuwa vyema.
Okay.
Mimi I wish zirudi.
Okay, kulikuwa kuna rumors back in the days kwamba hizo tunzo zilikuwa zina watu fulani ambao wako nyuma ya pazia kwamba sasa msanii fulani ndio anakuwa anapewa, anakuwa anashinda yeye tu, yeye tu, yeye tu all days, wengine wanakosa, ikapelekea sasa hadi wasanii wengine kukata.
Yeah. Yeah.
Hii kwako unaichukuliaje? Na pia kwa kumbukumbu zangu ushawahi kuongelea hili jambo kwamba kipindi hicho ulikuwa unafanya muziki ulikuwa uko poa kabisa, unajua kipindi kile cha Sumu ya Penzi, unajua MASOGANGE, lakini kuna vitu yani ulikuwa unaona kabisa kuna picha kwamba unaenda kupata, lakini unaona mbona vipi, mbona mimi siendi, na ulisema ilikukata.
Yeah. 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 Yeah, of course unajua biashara ya muziki ina changamoto nyingi, na kabla hujaingia unaweza kuhisi namna fulani, lakini ukishakuwa ndani basi unakuwa unajua kwamba okay ni moja mbili tatu. Kwa hiyo kweli zile tuzo zilisumbua watu wengi tu, watu kama kina Brother Mr Blue, watu kama kina Dully, ni wasanii wazuri, wasanii wa muda wote, lakini hawana.
Okay. Mm.
Mimi pia mmoja wapo.
Mhm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kwa watu ambao hawakushinda labda niseme ndo kiliwa disturb, sababu unajua kuna wasanii wengine ni washindi hapa tunavyosema zili disturb, watu wengine wanaweza kushindwa kuelewa.
Okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo in case zikirudi, nadhani mabadiliko yatakuwepo, kwa sababu pia hata vitu siku hizi viko wazi.
Okay.
Artist ambaye anafanya vizuri anajulikana, na mtandao pia umeleta changes.
Mm. Mhm.
Unajua zamani tulikuwa na TV station chache, radio station chache. Kwa hiyo watu wakikaa wakiamua na kabineti yao tunampa fulani, inakuwa hivyo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hizo mambo zilikuwepo kweli kipindi kile.
Okay. Okay, BELLE 9 kipindi hicho unavuma ni uko moto. Mzazi Diamond Platnumz naye alikuwa yuko on fire, unajua eh?
Yeah. Yeah.
Na Kipindi hicho kwenye hizo tunzo alionekana mshikaji kama anapita nazo zaidi, unajua. Je, unaweza ukasema kwamba kuna figisu zilikuwa zinafanyika, wengine wananyimwa ili yeye aweze kwenda?
Nadhani yeye Diamond tu alikuwa ameshaushtukia mchezo aucheze vipi. Kwa hiyo figisu kama figisu, siwezi kuongelea figisu kwa sababu wanasema kuingia tu kwa kwenye category ni ushindi. Kwa hiyo mimi ni the one of the artist ambao nili deserve kushinda na mpaka kesho watu waliona hivyo.
Okay.
Kwa kama nili deserve, ujue basi mimi ndo mshindi.
Okay.
Lakini kuna mshindi sasa wa kwao. Kama nilivyokuambia.
Okay.
Na yeye nadhani ilimfavor kwa sababu yeye alikuwa yuko huku, mimi nilikuwa Morogoro. Kwa hiyo kuvijua vitu vingi, technique unaweza kupataje, kuandaa watu wa kuvote na nini.
Okay.
Yeah, of course ilikuwa hivyo. Na mimi nilichukua kama funzo. Ni kitu ambacho kilinifunza sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay, wasanii kama wasanii, kuna issue nzima ambayo wengi wanasema kwamba inafanyika, wengine wanaikataa kwamba si hatufanyi mambo kama hayo. Issue nzima ya mambo ya ndumba ndele, unajua kwamba uende kwa babu useti mambo michongo inyoke.
Yeah.
Kwa kweli Belle 9, unaichukuliaje hii kiujumla?
Ndio. Ni vitu ambavyo tunavisikia kabla hata tujaingia kwenye mziki, hata mtaani unasikia bwana, ukifanya hivi ukifanya hivi na kwa hivi, lakini kushuhudia straight kwa mtu kama mimi kwamba ndumba inafanyaje kazi, labda kama ningekuwa nimewahi kujaribu, lakini mimi
Belle 9 hujawahi kujaribu kabisa?
naweza kumshuhudia Mungu. Wewe unanionaje?
Nataka nijue.
Unajua kuna mtu kimwangalia tuna ujamaa walete. Au nimekaa hivyo brother?
Hamna, hujakaa hivyo tuwezi tukajua sasa.
Okay. Sawa, lakini mimi nikuhakikishie tu, lakini kuhakikisha pia mimi sitaki sana watu wanielewe sana kwamba mimi ndo niko perfect, lakini mimi naweza kumshuhudia Mwenyezi Mungu sana kuliko vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo Mungu wangu naujua wema wake, najua aliponitoa mpaka hapa.
Yeah, sure.
Ni kitu ambacho nakiongea kutoka kwenye moyo wangu, akili yangu na familia yangu wanajua kama ni hivyo yani, unajua vitu vingine wao vinaanzia mbali.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama kwenye familia yenu umekuta mazingira hayo lazima uyafuate.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi Mungu ni mwema sana kwangu.
Okay.
Skendo kama hizo mimi nadhani sio tu kwenye muziki. Muziki ni sehemu ambayo watu wanabadilisha maisha, wanakuwa mabilionea, watu wanakuwa maarufu.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye fame kuna vitu vingi. Kwa hiyo unaposikia hizo rumors zinakuwepo tu na zipo sehemu nyingi. Hivyo.
Belle 9 yeye anasema kwamba anamshuhudia Mungu, na Belle 9 back in the days alikutwa kidogo na misukosuko ya ajali, unajua vitu kama hivyo viliweza kumpata, lakini alhamdulillah Mungu ni mwema.
Yeah.
Belle 9 tuko naye tena leo kwenye Top Flavor, yuko poa kabisa, ni mzima kabisa. Kwa hiyo Belle 9 tunataka tujue ilikuwaje hiyo issue, safari mpaka mnapata hiyo accident, mnapona, mnaenda hospitalini, up to this time uko poa, naamini kabisa kiafya uko poa kabisa.
For sure. Yeah, I'm good.
How was it?
I say ile ilikuwa usiku tunasafiri, kuna karibia kukucha, nadhani kulikuwa na lori inakuja na overtake. Kwa hiyo dereva kwenye kuikwepa, unajua tena lori zinakuja mbili, kwa hiyo barabara yote imejaa.
Okay. Okay.
Yeye anakuja hapa, hawezi kwenda huku.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi atusogee pembeni. Katika kusogea ndo tukajikuta tunapata accident.
Okay.
Ilikuwa hivyo, tukapata huduma mpaka Chalinze, baadaye tukapelekwa Muhimbili. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia Mheshimiwa Polepole, walihakikisha afya zetu zinatengamaa ndani ya muda.
Okay.
Tulipata huduma haraka sana, huwezi amini. Mimi na Bonge la Nyau tulitoka siku ile ile, mwenzetu Lulu Diva tu ndo alilala pale hospitalini, kesho yake pia naye alitoka. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, lakini pia Mungu ni mwema katika hili, kwa sababu ile eneo unaambiwa ni eneo ambalo watu wengi wakipata ajali huwa hawatoki. Kwa hiyo sikutaka kunyamaza, nimeenda studio, nimerekodi wimbo unaitwa Asante, upo kwenye link ya biography yangu pale Instagram, Twitter pia.
Okay. That's good.
Mtandao kidogo unasumbua, lakini nimeiweka link on time. Kwa watu ambao wanatumia VPN na access zingine za internet, wakiingia wanaipata fast.
Okay, na kwa mujibu wa taarifa zilikuwa zinasema kwamba wewe ni moja ambao waliumia zaidi, lakini
Ilionekana hivyo kwa sababu kuna eneo fulani la kichwa hapa nilionekana kuvuja damu, ila nilipofika hospitali hapa pia, hapa na hapa.
Okay. Oh. Okay.
Lakini nilipofika hospitali wakasema hatutokushona kwa sababu ni michubuko. Kwa hiyo ni michubuko tu ilikuwa, ila kwa picha ya haraka si unajua unamwangalia mwenzao unaona damu zinamtoka.
Nimechubuka.
Na mimi ndo ambaye nilikuwa sikufunga mkanda. Kwa hiyo hicho ndo kilisababisha kuonekana nimeumia sana.
Okay, pole sana na tunachoshukuru zaidi ni kwamba umzima na unaendelea kufanya mziki back to back na tunaamini utazidi kutuletea vitu vizuri kwa sababu wewe ni moja ya R&B artist ambao mko vizuri.
Shukrani sana.
Unajua kuna zile vocal za kuforce afu kuna vocal zile zenyewe, unajua eh?
Mungu ni mwema kwa kweli.
Ya, wewe una ile vocal yenyewe wenyewe wanasema ya kuzaliwa nayo.
For real.
Belle 9 ni mkubwa, Belle 9 ni mkubwa sana Belle 9.
For sure. Yeah.
Sasa Belle 9, una malengo ya kuanzisha record label yako, kama record label yako uweze kusign artist zako nani?
Record label kiukweli sina mpango huo kwa sasa hivi. Lakini mimi ni good supporter. Since nimeingia kwenye mziki, mimi ni mtu ambaye sikuwaga na uwezo wa kulipiaga studio time, nilirekodiwaga tu kwa sababu producer wangu Brother Twist aliona uwezo wangu akaupenda.
Okay.
Kwa hiyo mimi huwa pia na payback, nikiona mtu ana kipaji kwa namna yoyote nitajitahidi kumsupport yeye kwa level yangu.
Okay. Kumsaidia. Okay.
Lakini ku own artist sasa hivi kusema na own namfanyia kila kitu itakuwa uongo.
Okay, sasa na huyo msanii ambaye labda anakutazama this time Top Flavour anataka ajue kwamba ili kukufikia wewe inakuwaje, unajua kiujumla kwamba kwako una mpaka akufikie.
Yeah. Mi bwana huwezi amini artist mimi kiukweli mimi ndo huwaga na kutana nao. Yaani huna haja hata kunitafuta. Ila kama una kipaji unafanya vizuri, yaani mimi kazi yako utanifikia kwa sababu mimi nasikiza radio station sana na naingia sana YouTube, nafuatilia sana mtandaoni ngoma mpya za East Africa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye ana kitu ambacho kinaweza kunishawishi nitakiona tu. Yaani watu wasipate shida, wafanye tu kazi.
Okay.
Hata kama sio mimi, kuna supporters wengi, utaonekana tu, yani ndio inakuwaga hivyo.
Okay.
Maana unaweza ukajikuta unatoka huko hata hujarekodi, huna hata video, haujui how to release the song, unakuja kwangu unataka nikupeleke tena studio.
Alafu mtu anakuja kwako direct. Yep.
Unajua dunia imebadilika.
Kweli.
Zamani ilikuwa kurekodi ilikuwa issue, producers wakubwa walikuwa kina Ludigo, kina Mika Mwamba, Majani, Master J, unajua. Kwa hiyo ilikuwa shida zamani kurekodi, ndio ilikuwa deal, unatoka Moro mpaka huku unalipa pesa sijui 40,000 sijui 50 unakuja kulipa. Ameni kurekodi.
Okay.
Ikaenda ikaenda, sasa hivi record studio ziko everywhere. Kwa hiyo msanii mimi amna angalau aingie Instagram anitumie link kwenye DM yangu ya Instagram au Twitter kule.
Okay. Okay. Okay.
Naweza kukutana na link nikaangalia.
Na kama
Lakini sasa hivi kwamba tutafutane jamani, kurekodi jamani, huo utakuwa uongo.
itakuwa ngumu kidogo. Yeah. Kwa hiyo fanya kitu kiwe balaa, Belle 9 yeye anafuatilia muziki.
Yaani utaonekana tu, utaonekana.
Atakuona na anaweza akakutext yeye mwenyewe na kukwambia kwamba dogo, kazi yako uliofanya iko poa sana, hem tukutane tuweze kufanya kitu.
Yeah. Sure.
Tulitoka kufanya exclusive interview na Atan na tukajua kabisa kwamba Atan ni moja ya maartist ambao Belle 9 amewashika mkono.
Yeah man.
Kwa hiyo Belle 9, Atan kama Atan kwako wewe, unamzungumziaje na unamuona vipi miaka ijayo mbeleni?
Yeah. Okay, kwanza tayari nilipokutana naye na sasa hivi tofauti.
Okay.
Nilipokutana naye hata idadi ya nyimbo zake zilikuwa sio hizi, sasa hivi ana ngoma nyingi.
Okay.
Lakini pia ni artist ambaye nimeona akishiriki kwa wasanii kama Roma, msanii kama Roma kumwamini artist, kumfanyia chorus sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo, yeah, sure.
Msanii kama Stamina kumfanyia chorus na kwenda kuwa hit Tanzania nzima sio kitu kidogo.
Yep. Sure.
Mimi ni mmoja kati ya artist ambao nimewahi kufanya chorus za wasanii zikafika mbali. Kwa hiyo nikimwona msanii anashiriki vizuri kwenye kazi za wengine, tena rappers na zinafanya vizuri, ni credit kubwa kwake.
Okay.
Na niseme tu kwamba yeye ni artist ambaye anajua nini anahitaji. Kwa hiyo nje ya kuwa na mimi karibu ni kama hivyo unakaa tunashangaa kuna kazi zimetoka, umeona. Kwa hiyo ameprove sana, ameprove sana, na mimi nadhani ni media houses tu kumwangalia, tusimsubiri tuje kumuona yuko signed huko Grammy huko, kwenye ma Universal sijui huko Sony huko ndo mshtuke bana kuna mbongo mmoja hivi.
Okay. Yeah. Afu ndo tustukie. Yeah.
Isiwe hivyo.
Yeah.
Tuwa support kwa sababu spotlight ya artist imeganda, wasanii ni wale wale. Ukitoa Mario na juzi nimeona wasanii kama Mabantu ndo yani ndo wasanii wapya. Yani unahesabu. Kwa hiyo industry mimi nadhani inahitaji flavor au si tumesikika sana, tunasikika kila siku wasanii wale wale.
Yeah, sure.
Of course tunahitaji, lakini wanapokuja watu wapya tunapata ule mchanganyiko ule, basi unaleta muziki wetu unakuwa mkubwa, kwa sababu hata tukichaguliwa kwenye ma awards mengine huko tunaonekana tunashambulia kama wenzetu wa Nigeria wako wengi kwa sababu ya support.
Okay. Okay. Yeah, sure.
Kwa hiyo hata ni artist ambaye day after day ananiprove kwamba yupo kwenye hiki kitu na anakitaka kwa asilimia nyingi, na yeye ndo msanii ambaye alisababisha mimi nimjue director Creator the Pro, ambaye ndo alinishutia mimi video yangu ya dada.
Okay.
Before that yeye ndo alinionyesha video yake nikaipenda, jamaa anajua. Kwa hiyo kupitia yeye Mimi ndo nilimwamini creator.
Okay.
Nilikuwa simfahamu creator.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru pia na yeye, sio tu mimi, kwa sababu kuwa na yeye na mimi napata vitu kama hivyo.
Yeah.
Najuana na watu na kuna mambo mengine mengi tu ambayo ni private ya kifamilia tuna share pamoja.
Okay.
Kwa hiyo he is my brother kabisa yani.
Okay. E bwana, moja ya ngoma zako ambazo mi pia ni mpenzi wa hiyo ngoma naikubali sana ambayo ni Umefanana.
Yeah.
Ni bonge moja la ngoma. Mule ndani kuna story ya kweli. Unajua umezungumzia kitu fulani ambacho kina relate.
Umefanana naye.
Yep.
Okay, asante. Mimi nimewahi kuwa na tendency ya kuambiwa naimba vitu vya kweli and I'm so proud.
Yep. Yep.
Wimbo kama Nilipe Nisepe niliambiwa nimemuimbia mtu.
Mm.
Wimbo kama Sumu ya Penzi niliambiwa ni true story.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nadhani nikijiandaa kufanya uandishi huwa najaribu kupicture artist ambao nawafuatilia. Mimi ni shabiki sana wa movie pamoja na R&B.
Mhm. Okay. Mm.
R&B ukifuatilia wasanii wanavyoimba, yani ukimwangalia Trey Songz anavyoimba kwenye wimbo wake labda Heart Attack, ni kama kitu cha hivyo. Kwa hiyo wimbo kuonekana ni wa ukweli ni matokeo mazuri kwangu mimi, kwa sababu hiyo ni target yangu pia.
Mm. Mhm. Mm.
Kumbe kile ninachokifanya nakifanya katika hiyo level.
Yep.
Mimi nimeoa kama unavyoona.
Okay. Mhm.
Na wimbo wangu wa Sumu ya Penzi ni wimbo ambao niliuandika katika umri mdogo sana.
Mm.
Nilikuwa siyajui yale mambo, ila tu nilikuwa nasoma sana vitabu, hadithi, nilikuwa pia nafuatilia sana matukio, umeona.
Umetuimbisha sana ile nyimbo bro. Mm.
Kwa hiyo ile ndo huo mchanganyiko wa hizo details ndo ukafanya niweze kuandika.
Mm.
Lakini sikuwa na uwezo wa kujua vile vitu kwenye reality yangu.
Mm.
Pale sikuwahi kuwa na wapenzi hata watano wa kufika.
Mm.
Kwa hiyo sikuwa na experience yoyote ya kujua mapenzi vile. Kwa hiyo mapenzi ni kitu ambacho kiko wazi.
Okay.
Tuna marafiki, tuna wadogo zetu, tuna ndugu, yani kuna mitandao, kuna vitabu vinaandikwa, yani kuyajua mapenzi ni kitu ambacho hata kama hujawahi kufanya mapenzi unaweza kuyajua kupitia mazingira yetu, sababu ni kitu kiko available sana.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo umefanana naye is just a song tu.
Okay, Belle 9, yeah, sure, I get you. Na Belle 9 umefanya nyimbo nyingi ambazo umefanya collaboration na wasanii wa ndani.
Yeah.
Sasa lini tutegemea international collaboration kutoka kwa Belle 9?
Watu wasitegemee kwa kweli. Sina target hiyo.
Why?
Yaani ikitokea sawa, kwa sababu naona kwanza hapa East Africa kwenyewe tu tayari kuna hela nyingi, bado sijatambulika.
Mm. Mm.
Yaani kuna sehemu nikienda kwa mfano Rwanda, na washikaji na ma TV ananicheza, lakini na kuna impact fulani naitaka ambayo kama ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nje huko ikitokea it's okay.
Mhm. Okay.
Ikitokea sijui American, Nigeria, whatever.
Mhm.
Lakini mimi focus yangu kikweli hapa nisidanganye.
Okay.
Yaani usihangaike kama una contract ya connection ya nje, usijihangaishe. Mimi hapa pa East Africa, nipe Rwanda hapo, nipe Burundi pale, yani ni disturb the peace, wajue who I am, wajue mziki wangu, airtime nipate nzuri, nifanye tamasha kubwa kama ambayo nimelifanya Morogoro, kama ambavyo tunafanya matamasha huku ndani ya nchi.
Mm. Nataka upate kwanza ufalme hapo. Yeah. Yeah. Yep. Yep. Okay.
Yani hii East hii hapa kwanza East bado kuna pesa nyingi sana huko.
Mm. Umalizane nayo ambao unahitaji.
Kwa hiyo ikitokea wenyewe kwanza watanijua tu huko, nikishakuwa mkubwa huku wenyewe watanitafuta tu.
Mm. Okay. E bwana, mziki wetu wa Bongo Flava this time watu wanalalamika kwamba tuna uchange ladha, unajua eh?
Ndio.
Tunaufanya unakuwa kama Nigerian music, tunapoteza ile ladha yetu ya Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Belle 9 wewe ni kama watu ambao mlianza back in the days, mnaijua hii game. Hii inawakata vipi wasanii ambao mpo long time afu unaona mbona sasa wanaipeleka game yetu, wanaichange game yetu, wanachange mziki wetu?
Yeah. Mimi kikweli ni kati afu nafurahia sana kwa sababu ni muda wa mimi sasa kuonyesha utofauti wa wasanii wanaokopi na wasiokopi.
Mm.
Kwa hiyo kwa wasanii ambao wanalalamikia hilo, ambieni wasilalamike, wafanye kazi, waonyeshe kwamba hiyo ni kopi, hii ni OG.
Mhm. Okay. Okay.
Basi no blaming.
Asa irudishe game nyuma, yani Bongo Flava yetu sasa tunakuwa wote kama wa Nigeria.
Sasa nyinyi sasa watu wa media, ngoma ikija hapa Kinigeria wewe usiipige. Kwa sababu wakati unasema hivyo tayari hizo ngoma mpaka tunaziongelea manake zinafanya vizuri.
Itakuwa ngumu. Mm.
Kwa kama zinafanya vizuri manake media ina support.
Okay.
Na mimi sina sauti, kwanza sorry kwa kusema msisupport. Nyinyi ndio mnaweza kuamua ziende au zibaki.
Mm. Okay. Nashukuru sana Belle 9 kwa kuwa na sisi kwenye Top Flavor.
Yeah.
Me I'm so happy kwa sababu hii ni interview yangu ya kwanza kufanya na msanii ambaye ana kitu kikubwa ndani yake na ni wa muda mrefu na ni the great of all time, unajua mimi naweza nikasema hivyo.
Asante sana. Yeah man, yeah man. Thank you.
This is Belle 9, kama tunavyojua ni moja ya wasanii ambao wako poa sana. Tuzidi kusupport kazi zake ambazo anaziachia. Penda kusubscribe sana kwenye page zao za YouTube ili wakiachia kazi zao unazipata on time. Yani usipende kuwa wa mwisho, yani on time tu, kitu kikiingia kengele inagonga unakuwa nayo.
On time, yeah.
Mlikuwa na mimi Miles, tukutane tena next week. Yeah.